Huenda na wewe ukawa na maswali mengi ama umekuwa ukijiuliza kila siku maswali yanayokosa majibu kama ambavyo mimi nimekuwa nikijiuliza kuhusiana na hawa mababy mamas wa Diamond Platnumz, japokuwa sio wote ila wachache ambao tunawafahamu wamekuwa wakijikita kwenye mziki ama wakijiingiza kwenye tasnia hiyo ya mziki. Sasa maswali yamekuwa ni mengi, na kuwaje ama walikuwa wanaona wanavyoishi na Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anafaidika kupitia kazi yake hiyo, na hawa wakaona ni jambo jepesi sana kulifanya, wakaona waingie kwenye mziki, ama pengine walianza wakitarajia kwamba tayari wameshatengeneza, kwa kuwa wameshatengeneza njia ama kuna lile daraja kati yao pamoja na Diamond Platnumz, hivyo katika safari yao ya mziki isingekuwa ngumu ama haiwezi kuwa ngumu kwa sababu wanapata support kutoka kwa Baby Daddy. Alafu kitu kimekuwa sio kabisa, mambo yamekuja kugeuka kwa sababu hakuna hata siku moja tuliomuona Diamond Platnumz amesupport kazi za mziki za baby mamas hawa. Zaidi namzungumzia Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto, kwa sababu Zari alikuwa kwenye mziki kitambo kweli kweli, hata kabla hajaanza mahusiano na Diamond Platnumz. Bila shaka tulianza kumuona akiimba Kiganda nini, kuna wimbo wake fulani ulitrend kweli kweli, lakini hakuendeleza. Yes, hakuendelea, aliona pengine hapo hapamfai kama ambavyo Aunty Ezekiel aliimbaga ule wimbo wa Nina kupenda, na sasa hivi nimeona ni main topic kweli kweli, inazungumzwa na watu wakamwambia bora hata ulivyoacha. Gigi akasema da, kumbe hata bora hata mimi najua. I say kuna memes fulani pia, kuna mtu fulani jana pia aliweza kutrend kweli kweli, Jemada aliweza kumshare anaimba mwenyewe afu yuko out of beat kabisa. Gigi akasema kumbe hata mimi naweza. Kwa hiyo unaweza ukaimba sawa, ukafikiria kwamba unaweza, lakini kumbe ikawa kichekesho kitu unapokitoa. Na Aunty Ezekiel alisema kabisa, mimi nilianza nikijua kwamba nitafiti sehemu hiyo, lakini nilivyoona mauzauza nikaona bora niache. Kwa hiyo wapo wanaoanza lakini baadaye wanajua mimi hii sehemu hainifiti, wanaacha. Kwa hiyo hata kwa upande wa yule nani huyu Zarina Hassan, pengine aliona kabisa hiyo sehemu yake akaamua kuacha kabisa. Lakini tumeona namna ambavyo Hamisa Mobetto miaka mitatu iliyopita alianza kazi ya mziki, hatujakaa sawa. Naye huyu Tanasha Donna miaka miwili iliyopita alianza kazi ya mziki. Sasa watu wanajiuliza, napo walianza baada tu ya kutoka kwa Diamond Platnumz ama baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Tanasha Donna ni miaka miwili iliyopita, lakini ukija kwa huyu Hamisa Mobetto alianza miaka mitatu iliyopita, akaanza kutoa wimbo wake Madam Hero. Watu walimpokea vizuri kwa sababu Madam Hero ni moja kati ya ngoma ambayo ilimpa viewers wengi pia, japokuwa sio sana kama huu wa ex wangu aliofanya remix na Seneta, ile kama singeli fulani hivi, ile ina milioni 7 mpaka sasa hivi na ina mwaka mmoja. Wimbo ambao umemuinua zaidi Hamisa Mobetto, licha kwamba ameanza mziki kitambo kweli kweli, ni huu wa aliofanya na Seneta Kilaka, ule wa ex wangu ambao ni remix. Lakini ukija huku nyuma nyimbo zake zote, kwa mfano huu wa Tunaendana, ukija kwa upande wa huu Madam Hero, zote zinacheza kwenye milioni ngapi? Alivyokuwa anaanza kule Madam Hero mpaka sasa ina milioni 2.2. Ukija Tunaendana ina milioni 1.3. Ukija kwenye huu wimbo wa I Love You pia una kama 1 million. Ni I Love You au My Love You. Kwa hiyo hizo ndo nyimbo chache ambazo zimefika hadi kwenye milioni, ikiwepo huu wa remix, lakini hizi ambazo amezitoa juzi, maskini hadi huruma. Sasa niko hapa kwa ajili ya kuwashindanisha watu hawa. Huenda unanisikiliza ama unayetazama chaneli hii, umekuwa ni watu ambao unawafuatilia, yes, na hauwezi ukawa shabiki wa wote. Unafahamu kila mmoja na yule mtu wake ambaye anampenda. Kwa pengine kwako unauelewa zaidi mziki wa Hamisa Mobetto, licha ya kwamba kuna watu ambao hamuelewi, lakini pengine unauamini mziki ama unapenda zaidi Tanasha Donna anavyoimba. Na hao wote ni marafiki, unafahamu wote yani ghafla bin vu pasi na kutarajia waliingia kwenye urafiki, Hamisa Mobetto pamoja na huyu na Tanasha. Tanasha kuna siku alisema yeye urafiki na Hamisa Mobetto haukuanza leo wala jana. Kuna kipindi ilikuwa sijui ana issue gani, party gani, Hamisa Mobetto akamvesha. Kwa hiyo kipindi kile yuko kwenye mahusiano na Diamond, alikuwa na mawasiliano na huyu, yani Hamisa Mobetto alikuwa na mahusiano na Tanasha kipindi Tanasha yupo kwenye mahusiano na Diamond. Watu walishangaa wakawa wanasema hawa wote ni wanafiki. Kwa nini wasituonyeshe kipindi kile wako na urafiki? Sasa hivi kila mmoja anajua hana chake ama hayupo kwa Diamond, wanadhihirisha kama wapo kwenye mahusiano. Kwa ni kitu ambacho kuna watu ambao hawakukielewa na mpaka leo hawakielewa, lakini watu hawa wameonekana kuwa marafiki. Sasa ni nani ambaye alimshauri mwenzie aingie kwenye Kwenye mziki? Swali linaanzia hapo, ni nani ambaye alimshauri mwenzake aingie kwenye mziki? Kwa sababu Hamisa Mobetto alianza miaka 3 iliyopita, Tanasha alianza miaka 2 iliyopita. Na Tanasha anakwambia kuimba yeye yani iko damuni, anapenda sana, na ndio maana licha ya kwamba alipigwa vita kweli kweli alivyoanza mziki. Unajua Tanasha na Hamisa Mobetto, Tanasha Donna alipongezwa sana, aliambiwa na sauti yes kwamba anaweza, lakini kizuizi tu kilikuwa kwenye ile familia na ndio maana akatoka. Pengine hadi leo angekuwa na Diamond Platnumz, sidhani kama Tanasha Donna angekuwa anaimba. Pengine angeacha ndoto yake ikaenda na maji kwa sababu ile familia haikuwa ikitaka. Sasa ukija kwa upande wa Hamisa Mobetto, yeye kwa kweli hadi leo hii watu wanamcriticize kweli kweli. Wanamwambia hapana, iko unachokifanya ni kitu gani? Sasa mimi na wewe leo hapa kwenye uwanja wa comment nataka tucheze ile game. Uniambie kati ya Hamisa Mobetto na Tanasha Donna, nani ambaye anafanya vizuri kwenye mziki na unamkubali? Yes, yani kwa wewe binafsi ukiachana na watu wengine wanavyomponda Hamisa ama wanavyomponda Tanasha. Ukirudi tangu Tanasha achie ngoma zake ama aanze mziki miaka 2 iliyopita, alianza na ule La V. Of course ukiachana na Gere ambao huo upo kwenye page yake Diamond Platnumz, na watu wengi waliongea kipindi kile wakasema sasa Gere umefanya na Diamond, ni kwa nini Diamond asingeuachia huo wimbo ukutambulishe vizuri ukauweka wewe kwenye Instagram page, I mean ukauweka kwenye page channel yako ya YouTube, matokeo yake ukakaa kule kwa Diamond. Unaona sasa kazi iliyopo. Laiti kama ule wimbo ungewekwa kwenye page ya Tanasha, Tanasha mpaka leo ingekuwa na jina kubwa sana. Lakini alianza kuna huu wimbo wa La Vie ambao alifanya na Mbosso, mpaka sasa hivi una milioni 11. Can you imagine? Milioni 11 aliyofanya na Mbosso, na ameimba vizuri kweli kweli mule ndani. Ukija kuna huwa sawa una 2 million miaka 2 iliyopita. Akaja Laya Yes aliimba na Masauti una milioni 3.2. Ukija kuna huu mwimbo mwingine wa Calypso ambao aliimba na Khaligraph pamoja na Motif, unaona huu una 1 million point 3. Ukija kwa wimbo gani tena huu ambao aliutoa hapa kati wa Mode, huo haujafika hata 1 million kwa upande wa Tanasha Donna. Na huu wimbo ambao ameutoa jana wa Maradona, juzi hapa wa Maradona, nao unatembea tembea japokuwa bado hauna hata 200,000, lakini unaendaenda. Ukija kwa upande wa Tanasha, amini Hamisa Mobetto ana ngoma nyingi sana mpaka sasa hivi, lakini zilizofikisha milioni ni chache, na zile ambazo kipindi kile ndo alikuwa anazianza anza, yani miaka 3 iliyopita, zile nyimbo 3 za mwanzoni kama sio 2 ndo zina mafanikio makubwa. Lakini ukija kwenye EP ambayo ameiachia juzi kati hapa tena watu ndo walimsema, akamwambia jamani, hivi hizo pesa zenu kwa nini msifanyie vitu vingine? Mbona mnavyoviimba havieleweki? Kwa sababu aliachia ngoma karibia ngapi? Kwenye EP yake kulikuwa na nyimbo kama 5 hivi. Moja ndo akatupa bonus ile ambayo ameimba kwa ajili ya kupromoti Bele, yeye kama ambassador wa iko kinywaji. Alitoa nyimbo kama ngapi? 6, kitu kama hivyo. Kwa hiyo zote mpaka sasa hivi ukaenda kuzicheki, wimbo ambao una viewers wengi na ni mwezi mmoja sasa hivi ni yao 16,000. Can you imagine? Huyu ni Hamisa Mobetto. Yaani watu ni kama hawajampokea hivi, lakini bado anaendelea kufanya kile ambacho anakiamini. Sasa kwa hii scenario, hebu niambie kwa upande wako wewe, nani na nani ambaye anakukosha zaidi kwenye habari ya mziki, Tanasha Donna ama Hamisa Mobetto? Kwa sababu wote ni marafiki na wote wamejikuta wameingia kwenye mziki, japokuwa support hawapati kwa Baby Daddy, pengine sicho ambacho walikuwa wakikitarajia, kwa sababu waliamua kuanza wakijua pengine tutasapotiwa na Baby Daddy kwa sababu ana ushawishi mkubwa, tutafika mbali, lakini matokeo yake ndo haya, wameachwa kabisa kabisa. Sasa kwa jinsi unavyomjua Hamisa kimziki, unavyomjua Hamisa Mobetto, I mean Tanasha kimziki, nani ambaye anakufurahisha vizuri ama nani ambaye anafanya vizuri, ama wote tu wanakuzingua na una kipi cha kuwashauri? Hata kama unamshauri mtu aachane na hiyo aendelee kufanya kazi nyingine, pia ni ushauri. Kama unamshauri kuimprove katika jambo fulani, sababu huenda wewe unafahamu uimbaji zaidi kuliko hao ambao wanaimba. Kwa unaweza kuachia hapo ushauri wako ama neno moja kwa yeyote ambaye unamkubali. Yes, na sitapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel.